Ya studio msikilizaji, leo hii definitely tuko naye senator kutoka maeneo ya Vihiga County ndani ya Radio 47. Hapa ndipo atakuwa anatusaidia sana katika Gumzo 47, tena kwa mpigo zaidi. Kwa hiyo ka stand by Honorable Osotsi, Godfrey Osotsi yuko naye, tuko naye ndani ya Radio 47 this morning tena kwa mpigo zaidi.
Mm.
Karibu sana jamani.
Asante sana wasikilizaji wote mahali pote ambapo wananisikiliza hapa Kenya,
Mm.
Naam,
na pia nawashukuru siku ya leo tumekutana tena
ndio,
Karibu sana.
na tuko tayari kuongea mambo ya Vihiga County. Naona mnaelewa sana Vihiga County,
karibu sana mheshimiwa.
Vihiga tumeitembea sana.
vile mnataja Majengo, Chango, Chavakali, Luanda, hiyo
Mm. Mm.
Huko nako tumetembea sana.
Huko Vihiga nao tumetembea sana.
mumetembea kabisa. Asante.
Alafu tuna wasikilizaji wengi sana Vihiga County.
Kutoka Vihiga County.
Tayari simu zinawaka.
So unaona vile zinavyowaka mheshimiwa.
Tayari simu zinawaka, wanataka kuongea.
Kuhusiana na Vihiga County.
Niko hapa, tutaongea kabisa.
Karibu sana, maybe tuanze. Umekuwa katika ile kamiti ya ku come up na anthem ya Vihiga County. Were you there? Are you part of the people that are they are composing, they are designing?
Manake Vihiga ilitrend sana mheshimiwa.
Sona imepresent pale vile kwamba budget around 3.5 million. Uli okay kama senator?
No, ukweli wa maneno ni kwamba mengi yamesemwa kuhusu hiyo anthem ya county, lakini ukweli ni kwamba hiyo sheria ya kukuwa na county anthem ilipitishwa na County Assembly ya Vihiga, hata bajeti. Kwa hivyo county government ilikuwa kwa harakati ya kuweza kutekeleza yale ambayo yalipitishwa na County Assembly.
Okay.
Okay.
Lakini mahali ambapo naona walikosea kidogo ni kwamba timing ya hiyo implementation ni ilikuwa mbaya, kwa sababu wakati Vihiga County iko na matatizo mengi, hawajalipa stima, kampuni ya maji haipatii watu maji, tuko na shida mingi kwa mahospitali.
Okay. Yes.
Sasa wakati huo ndio county government inaona wacha tu prioritize mambo ya county anthem.
Okay.
Hapo ikakuwa shida.
Mimi naona shida mbili mheshimiwa.
Shida
Mheshimiwa Godfrey Osotsi.
ya pili, tuna njia mingi ya kuweza kuwa na county anthem. Sio lazima utumie pesa mingi hivyo kuwa na county anthem.
Okay.
Unaweza hata weka mashindano kama huko Vihiga iko makanisa mengi.
Okay.
Unajua headquarter ya makanisa mengi Kenya iko Vihiga County.
Okay.
Ukiangalia PAG headquarter ni pale Vihiga. Ukiangalia Church of God headquarter ni pale Vihiga. Ukiangalia even Quakers Kaimosi pale. Ukiangalia ADC African Divine Church huko, Africa Holy Spirit Church huko, Israel Africa huko. Kila kanisa isipokuwa Katoliki iko na headquarter pale Vihiga County. So hiyo ni rasilimali kubwa sana ambao wanaweza tumia, weka mashindano ya makanisa, alafu chagua ile wimbo ambayo itatosha kuwa Vihiga anthem.
Okay. Ya Vihiga County.
Hebu nikuulize mheshimiwa, hao ambao ni I mean, County Assembly kupitisha kwamba wanahitaji national anthem, kitu ambacho kiliwafanya wapitishe ilikuwa nini? Msukumo ni gani kwamba Vihiga County inahitaji national anthem? Labda tukianzia hapo.
Ukweli wa maneno ni kwamba ile County Government Act inasema kila county kuwe na identity yake.
Okay.
So county nyingi huwa zinaweka kwa mfano wanaweka vision statement yao, mission statement yao, wanakuwa na anthem, bendera, vitu kama hiyo, kupatia identity ile county.
Yes. Ndio. Bendera. Ndio. Ndio.
Okay.
Lakini kusema ukweli, kitu kama anthem ni identity yenyewe, lakini shida kubwa ni kwamba priority, yani ni nini unapatia kipaumbele kwa masuala ya county,
So unasema kwa hivyo unasema kwamba sio mbaya, lakini kwa hivi sasa si wakati wa kuja na anthem ya Vihiga County.
ndio na gharama pia.
Na gharama pia inakuwa iko juu.
Yeah.
Na wananchi wanaitaka. Ama National Assembly, I mean County Assembly wanamwakilisha nani? Because I believe MCAs wanawakilisha maeneo yao ama wodi zao. Mimi nikisikia maoni ya wananchi wengi wa Vihiga walikuwa wameghadhabika sana na hiyo story ya anthem ya Vihiga.
Yes, ndio nakubaliana nao, nakubaliana na wananchi kwa sababu unajua wakati ule uko na shida fulani, Na unataka hiyo shida itatuliwe kwa njia fulani, alafu naambia kwamba hii shida yako ingojee, wacha tuweke hii ingine ambayo hauhitaji hata kidogo.
So I don't know whether they want it or Ndio.
Hii inakuwa ni shida. Kwa mfano nimesema kama saizi county government ya Vihiga hijalipa stima.
Okay.
Kwa hivyo kampuni ya maji ambayo inaitwa Mazi Water Company kwa miezi miwili mitatu hivi hijapatia wananchi maji.
Okay, maybe kama wewe ndio mtafutaji wa pesa za kaunti, maanake senator kazi yake kubwa ni kutafutia kaunti pesa so that wapeleke katika kaunti pale vile ziweze kutumiwa. Maybe umempigia gavana kumwambia mambo gani bwana, mimi natafuta pesa, wewe unataka kutumia 3.5 million kwa sababu ya county anthem.
Unajua, county government ya Vihiga tumejaribu sana kuiweka kwa laini, wafanye kazi kulingana na vile wananchi wanataka na sheria, lakini tuna ulegevu kidogo kwa sababu tunawaita pale Senate wajibu maswali kuhusu maswala ya Vihiga County. Wakirudi mwezi ya kwanza, mwezi ya pili, mwezi wa tatu wanatekeleza vile Senate inataka, lakini baada ya hiyo wanarudia yale makosa ya kitambo.
Okay.
So hiyo ndio mvurutano ambao tuko nao.
Okay.
Kwa mfano, miezi 3 iliyopita walikuwa kule Seneti kuhusu mambo ya maji. Tukawaelezea kwamba hii kampuni ya maji tunataka usimamizi bora, tunataka tukuwe na mpango wa kulipa deni ya stima, na wakasema wanaenda kulipa. Tunataka pia tukuwe na mpango wa kuweza kuwekea wananchi maji kwa maboma. Wakakubali hiyo. Na tukaona wameanza kutekeleza hata mpango wa kuweka maji kwa maboma, tukaanza kuona wameanza kuweka miradi.
Naam.
Lakini wanafika mahali wanaregea tena, wanarudia tena yale makosa ambayo tulikuwa tunawarekebisha. Upande wa hospitali kwa mfano, tumewaita mara mingi kuhusu hospitali ile ya Mbale inaitwa Vihiga County Referral Hospital ambayo iko na tatizo mingi. Hata kamati ya seneti ya afya ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Senator Uasin Gishu Mandago, tumekuwa pale siku mzima tukiangalia vile hiyo hospitali inaendeshwa na tukatoa mapendekezo vile hiyo hospitali inafaa ifanye.
Yes. Naam.
Yale mapendekezo walianza kufanya kidogo, wameregea tena. Sasa zile shida ambazo zilikuwa mwanzoni kwa hiyo hospitali sasa zimerejea tena, zinaendelea hivyo.
Okay.
So wakati tunasikia kwamba hizi shida ziko na wanawacha kutekeleza zile shida ambazo ziko, wanaenda kwa masuala kama wimbo wa kaunti, hiyo inahuzunisha sana.
Okay.
Tuko na Mheshimiwa Godfrey Osotsi, seneta wenu kutoka Vihiga County. Umesikia baadhi ya mchango kutoka kwa wakazi wa Vihiga. Labda kabla tujarudi katika line ya simu na hapa studioni, maoni yako tu kwa haraka kulingana na wale ambao wamepiga simu, utasemaje?
Tuna msikilizaji kutoka Munzatsi ambapo ameongea kuhusu mradi wa maji wa watu binafsi pale.
Ndio.
Sijajua mengi kuhusu hiyo, lakini nitaenda kuchunguza.
Ndio.
Nitashirikiana na MCA wa area hiyo ambaye anaitwa Mheshimiwa Eric Odei kuhusu hiyo mradi, tujue ni njia gani tunaweza saidia wananchi wa hapo.
Ndio.
Alafu Chamwada kutoka pale Mbale ameelezea shida ya hospitali ambayo kila mtu anajua.
Naam.
Na sio hiyo ya Mbale peke yake, bali hospitali karibu zote Vihiga County iko na changamoto mingi. Hiyo ni jambo ambalo nimekuwa nikihimiza kila wakati, na ni jambo ambalo nimechukua jukumu kama seneta hata kuleta kamati ya afya pale Vihiga County kuangalia swala hilo.
Ndio.
Lakini county government pia itekeleze yale mapendekezo ambayo seneti imeipatia kuhusu vile wanaweza imarisha usimamizi wa hospitali katika county, haswa ile hospitali kubwa ya Referral Hospital.
Okay.
All right.
Namba mbili, mambo ya governance ya hiyo hospitali iko chini, na mimi nashukuru kwamba niliweza kupambana.
Yes.
Sasa hospitali kuu za Vihiga County zinaangaliwa na Auditor General kila mwaka. Sasa ni mwaka wa pili sasa Auditor General anatoa maripoti Kuhusu utumizi wa fedha katika hiyo hospitali, na ripoti yenyewe si mzuri.
Okay. All right.
So tumeita county government kule kwa Senate waweze kujibu maswali kuhusu utumizi wa pesa wa hiyo hospitali ambao uko kwa hiyo ripoti.
Okay.
Kwa hivyo I think hiyo ni njia moja ya kuweza kusuluhisha hiyo shida, kwamba kila mwaka ofisi ya Auditor General iwe inaangalia utumizi wa pesa wa hiyo hospitali.
Okay.
But jambo muhimu ni kwamba usimamizi lazima uangaliwe, kwa sababu tuko na changamoto mingi sana kwa hiyo hospitali, na wananchi wako na haki ya kuweza kudai usimamizi mzuri.
Mheshimiwa Osotsi, swala la maji limejitokeza sana katika upande wa Vihiga County. Maybe wewe ni mtoto wa Vihiga na bado pia wewe ni kiongozi kutoka upande wa Vihiga. Can this problem solved? Can the people of Vihiga wanaweza kupata maji? Maanake maji imejitokelezea sana. Maji, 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 maji. Je, ni tatizo ambalo linaweza suluhishwa ama kwa hivi sasa kuna ugumu wa kusuluhisha hili tatizo na solution yake inaweza kuwa ni gani kwa wakazi wa Vihiga waze kuenjoy kupata haki yao ya maji?
Ni tatizo ambazo linaweza suluhisha. Kwanza, wakati mimi niliingia kwa seneti, shida ya kwanza ambayo nilishughulikia sana ilikuwa upande wa maji. Tuko na kampuni ya maji pale ambayo inaitwa Mazi Water Company. Haikuwa na usimamizi wowote. Ilikuwa tu ni kampuni ambayo watu wanakuja pale mwisho wa mwezi wanalipwa mshahara, hawana structure yoyote, hawana njia ambayo wanaweza weka maji kwa maboma ya watu, na ili hali serikali ya kaunti kila mwezi, kila mwaka wanaweka pesa kwa hiyo kampuni.
Okay.
So tuliweza kuwaita pale kwa Senate na tukaangalia vitabu ya Auditor General, na tukaweza kuwaamurisha kwamba waweke task force. County government iweke task force ya kuangalia hiyo kampuni. County government iliweka task force, wakatoa ripoti, wakaleta kwa Senate, tukaangalia hiyo ripoti, tukawaamurisha kwamba waende watekeleze yale ambayo yako kwa hiyo ripoti. County government yenyewe walienda wakabadilisha usimamizi wa hiyo hospitali, wakaleta mkurugenzi mpya ambaye ni mtu ambaye anaelewa mambo ya maji.
Okay.
Naam.
Wakajaribu kubadilisha board ya hiyo hospitali, ya hiyo kampuni ya maji.
Maji.
Lakini shida ambayo iko kwamba masuala mengi ambayo seneti ilitoa kwa county government iweze kutekelezwa bado haijatekelezwa.
Kwani ripoti kwenda sema nini?
Kwa mfano, tuna mradi mkubwa sana ambao uliletwa na serikali ya Belgium, ambao ilifaa isaidie wananchi wa Vihiga wapate maji kwa maboma.
Ndio.
Na hiyo mradi ikakuwa na wakaweka bilioni zaidi ya 2 wa kuweza kuweka infrastructure ya maji katika sub county zote 5 za Vihiga County.
Ndio.
Lakini shida ambayo iko, huo mradi haukuwa na last mile connectivity, yani ile component ya kupeleka maji kwa maboma ya watu.
Ndio.
So Seneti ikaambia county government kwamba iweze kuweka shilingi milioni 200
Okay.
Yes.
kwa huo mpango, watu wapewe maji. Sasa ni mwaka wa pili, hakuna chochote ambacho kimefanyika. Ile kidogo ambayo tunaona wananchi wanapewa maji ni ule mradi wa Floka, ule wa World Bank, ambao pia unapitishwa na Senate kwamba tukue na small project za maji pale wanachimba kisima ama wana well fulani, alafu wanaweka maji, wananchi wa sehemu hiyo wanapata.
Ndio.
Hiyo ni sawa, lakini tuko na project kubwa ambayo iko chini ya Amazi Water Company ambayo county government inafaa ifanye. Namba 2, tuna ile kitu ambayo inaitwa non-revenue water, yani yale maji ambayo yanazalishwa lakini haina faida yoyote, yanapotea.
Naam.
Okay.
Kwa sasa Vihiga County inakaribia karibu 50% ya maji.
Okay, inazalishwa kupitia katika sources gani hizo? Ambao.
Tuna sources mingi pale Vihiga County.
Ndio.
Ndio.
Lakini sasa wakati maji inakuwa processed kwa hiyo matanki inapelekwa sasa kwa maboma, tuna ile maji ambayo hupotea.
Ndio.
Okay.
Tuna njia mingi, leakage, vitu kama hiyo.
Leakage nini nini kama hivyo Ndio.
Yes.
Unapata sasa hiyo imepita ile kiwango industry benchmark ya 25%.
Yes.
Iko karibu 50%. Sasa hiyo Senate iliambia county government wajaribu wapunguze hiyo ifike chini, kwa sababu yale maji ambayo
Potea.
yanapotea, hasara ni kwa hiyo kampuni. Ndio kwa maana hiyo kampuni haifanyi kazi.
Okay.
Jambo lingine kwamba wako na madeni nyingi sana ambao wajaweza
Kulipa.
wako na watu wengi ambao wanawadai maji ambao wajalipa.
Okay.
Tukawaambia kwamba mjaribu mtafute hizi pesa muweze at least kufanya mradi fulani hapa.
Okay.
So tuna mambo mengi ambayo tuliwaelezea watekeleze, hawajatekeleza. Shida ya Vihiga County ni moja, sio ukosefu wa oversight.
Yes.
Oversight iko ya hali ya juu. Kwa msimo wangu kama seneta, nimejaribu sana kuweka level ya oversight Vihiga County juu.
Yes. Yes. So shida yake ni gani?
But shida ni kwamba wakati wanaitwa kwa seneti kujibu maswali kuhusu mambo ya Vihiga County, hizo miezi za kwanza
Ndio.
Yes.
wanakuja wanafanya kazi vizuri, alafu wanaregea. Na kupatia mfano, wakati huu sasa ile vocational training centers za Vihiga County zimefungwa.
Ndio. Ndio.
Vocational.
Yeah,
What?
Mbona?
ile kitambo mlikuwa mnaita village polytechnics,
Polytechnic.
Ndio.
sasa zinaitwa vocational training
Ndio.
Training centers,
centers,
Ndio.
yes.
zinasimamiwa na county government.
Ndio.
So hapo mbeleni zilikuwa funded 50% na national government, 50% by county government. Sasa national government ilijiondoa, ikakuwa capitation peke yake ambayo inakuja ni ya county government.
Ndio.
So tuna wakati moja tulikuwa na migomo pale, walimu wanagoma, wanafunzi wanagoma. Mimi nikachukua jukumu nikaweka hiyo mambo pale seneti. Gavana na timu yake wakaitwa, na kabla wakuje, yale masuala ambayo tulikuwa tumeuliza, kwa mfano capitation ya vocational training centers, walijaribu kulipa kabla wakuje seneti. Yale malipo ya wafanyikazi, mishahara, arrears, walijaribu kulipa kabla wakuje seneti.
Okay.
So wakakuja wakatuambia tumefanya hivi, tumefanya hivi, na tukawaambia sawa, endeleeni kufanya vile seneti inataka.
Yes.
Sasa saa hizi hata vile unaongea mambo ya anthem, vocational training centers haziko, wanafunzi wako nyumbani.
They are not open.
Hebu nikuulize Mheshimiwa Godfrey.
So hapo unaweza laumu oversight ama unalaumu wale ambao wanasimamia hiyo.
Godfrey Osotsi, mheshimiwa, kwa sababu kuna swala moja ambalo pia naliona katika Vihiga County ambayo ni changamoto kubwa ambayo nafikiri hata imetajwa na Auditor General Nancy Gathungu na Controller of Budget Margaret Nyakang'o kwamba Vihiga County inaajiri watu kazi sana, inaajiri kupita kiwango kinachohitajika ambacho ni at least 35%. So imekwenda way and above that, and on the same note inajikuta kwamba bajeti ikipangwa, kwa mfano hii ya 2025 and 2026, ukiangalia bajeti ikipangwa pale, basi Vihiga County inakuwa na pesa mingi zaidi ambazo zinakwenda katika malipo ya wafanyakazi na pesa kidogo tu ambazo zinasalia kwenda katika kuleta maendeleo katika Vihiga County. Kwa mfano hadi kufikia sasa, najua mapendekezo mengi ya policy advisors, wale ma fiscal experts wanasema kwamba at least 35 to 45% iende katika masuala ya maendeleo ya county, lakini Vihiga County iko pale katika 31%. Lakini ukiangalia katika masuala ya recurrent expenditure, Vihiga inakwenda kutumia pesa mingi sana katika recurrent expenditure kulingana na bajeti ambayo ameitia sahihi Governor Ottichilo hivi majuzi, bajeti ya around 6.9 billion shillings.
Bwana Mwakideu, wacha nikuambie shida hiyo ndio shida ya Vihiga County. Sababu hii mambo ya kuajiri haikuanza wakati wa Ottichilo peke yake, ilianza hata kabla ya Ottichilo.
Ndio. Okay.
Watu wengi wameandikwa kazi. So unapata kwamba kwa sababu ya uajiri wa watu wengi, na mimi sipingi watu kupata kazi, lakini watu wapate kazi kulingana na mapato ya county government. Sasa watu wameajiriwa wengi, unapata kwamba sasa ile recurrent expenditure it is over 80%.
80.
Yes. Sasa
Why is that happening, mheshimiwa? Mbona?
wafanyikazi wako wanataka mshahara,
Kwani
Lakini mbona county inaajiri watu wengi?
wanataka allowance.
Sana.
Sasa hiyo ndio swala hata mimi nimepeleka kule bunge kwa kamati ya leba.
Naam.
Nikasema kwamba nimeona kwamba ile board ya kuajiri, County Service Board, iko na harakati ya kuandika watu haraka haraka kwa sababu muhula wao unaisha.
Ndio. Yes.
Tukasema kwamba tuwaite tuwaulize wasimamishe hiyo. Wamerudi wanaendelea na hiyo tabia. County Assembly ya Vihiga County pia ikasimamisha, wanaendelea kuajiri. Kwa hivyo hata yule gavana ambaye atakuja
Atapata umati mkubwa wa wafanyakazi.
atapata umati mkubwa wa wafanyikazi. Sasa imekuwa kwamba county government, na sio Vihiga peke yake, county zingine pia imekuwa turned into employment bureaus.
Na naona wanaandikwa permanent and pensionable kabisa.
Yeah, mahali pa watu kuja kukula tu mshahara na kwenda nyumbani, hakuna maendeleo.
Kwani mheshimiwa?
Sasa kwa mfano Vihiga County 80% inaenda kwa mambo ya recurrent, unabaki na 20%.
Yes. Yes.
Hiyo 20% toa ndani ward based programs za maward.
Okay.
Eh? Sasa county inabaki na pesa ngapi? Unapata inabaki below 500 million. Utafanya maendeleo gani?
Kwani mgao wa Vihiga County ni pesa ngapi?
Tushike simu.
How much do you receive from the national government?
Mgao saa hizi kulingana na vile tumepitisha juzi,
Ndio.
tuna mgao mara mbili. Tuna mgao wa pesa za national revenue, shareable revenue.
Ndio. Which is how much?
Saa hizi tumesukuma imepiga bilioni 6, 6 billion.
Oh, 6 billion.
Alafu tuna ile pesa ambao additional allocation ambayo inatoka kwa mashirika kama World Bank ama national government, ile pesa ya ziada.
Ndio.
Mwaka uliopita tulikuwa karibu na 600 million.
600 million.
Million.
Kwa hivyo tuseme hiyo plus mgao kutoka national government hiyo ni 6.6.
Yeah. So bajeti yetu mwaka uliopita ni karibu 6 billion. Lakini juzi tumekuwa na bahati kwa sababu ya kazi yangu ya kule Senate kwamba tulijiunga kama makaunti zile ndogo ndogo 12.
Ndio.
Kaunti ya Vihiga, kaunti ya Lamu, kaunti ya Taita Taveta, kaunti ya Kirinyaga, kaunti ya Elgeyo Marakwet, kaunti ya Nyandarua, kaunti ya Tharaka Nithi, Embu na zingine. Tukakuwa na msukumo kwamba ile formula mpya ambayo inatolewa baada ya miaka 5, kwamba tuweze kurevise, tukuwe na affirmative action, kwamba zile kaunti ndogo ndogo ambazo zinapata hela kidogo ziweze kuwa na hela ya juu. Kwa sababu ya hiyo formula mpya, Vihiga County inaenda kupata juu ya ile pesa ambayo inakuwa ikipata, inaenda kupata 800 million kuanzia mwezi huu wa Julai.
Okay.
Na mimi kama seneta nimesema nimepambana hii pesa ikuje.
Kwa hivyo Vihiga
Ndio.
Sitaki kusikia kwamba hii pesa badala ya kufanyia watu maendeleo wanaipeleka kwa mishahara.
Okay.
Hiyo kitu isikue.
Sijui kama hizi ripoti uko nazo kwamba kuna mismanagement kubwa ambayo ilifanyika. Initially wali approve 35.4.5 million initially, lakini wameconsume 73.4 million by 2024, mid 2024, 73.4 million. Na wanasema hii ina include unapproved spending of 19.8 million for fencing, landscaping and paving, 1.4 million for an external toilet, 3.4 million for borehole drilling. Sijui kama hii ripoti iko na hii nyumba ya spika ishajengwa ama unaitambua hii ripoti kwamba baada ya 34.5 imefika mpaka 73 kulingana na Auditor General.
Yeah. Hiyo ripoti naitambua, na sio nyumba ya spika peke yake. Tuna pia nyumba ya gavana ambayo hata kwa sasa haijaisha. Tuna nyumba ya deputy governor ambayo kwa sasa haijaisha. Nyumba ya spika imeisha, spika ameingia ndani.
Alright. Lakini bado nasikia pia bado anaendelea kukula house allowance na ashaingia ndani.
So ile nyumba ya gavana imekuwa na variation ambayo Senate kupitia kwa ripoti ya mkaguzi wa vitabu ya serikali, Auditor General, imeweza kuwauliza maswali kuhusu hiyo.
Ndio.
Kwamba hiyo nyumba ilikuwa imesimama wamalize, lakini tuna hiyo shida ya variation bado iko. Pia vile vile ya deputy governor na vile vile ya speaker. Kwa hivyo hayo maswala yako kwa kamati ya Public Accounts Committee pale kwa Senate, na wameambia kwamba ile shirika la EACC liweze kuinvestigate hiyo swala kwamba hizi variation zote, nini ilisababisha hizi variation.
Ndio. Ndio.
Maybe mheshimiwa, kwa sababu unaketi katika bunge la Senate pale vile, kuna budget ile ambayo inafaa kuwa allocated katika kujenga nyumba governor. Maybe usipite kiwango fulani cha hela kulingana na bunge la Senate, na maybe hata ukiwa unajenga nyumba ya speaker na kadhalika, kuna viwango ambavyo vimewekwa ya kwamba not more than this amount of money.
Ndio, viwango imewekwa sio na Senate, imewekwa na SRC.
Ndio.
Kwamba nyumba ya gavana itakuwa hii kiwango, nyumba ya spika itakuwa kiwango. Lakini hata kama tuko na variation, hiyo variation lazima ikuwe explained kwamba nini ilisababisha variation and what is the value for money ya watu wa Vihiga County.
Ndio.
Hiyo masuala hayajajibiwa vilivyo. Kwa maana sisi kama seneti tumepeleka jambo hilo kwa shirika la EACC wafanye investigation.
Okay.
Okay.
Alright.
Yeah.
Tumalizie kwa watu wa Vihiga County ambao wanasikiliza kwa sababu ya muda, unawaambia nini Mheshimiwa Senator?
Vihiga County iko na matatizo mengi.
Ndio.
Tatizo la kwanza ni tatizo la mgao wa kitaifa ambao nakuja katika hiyo county.
Ndio.
Na mimi wakati nimeingia kwa hiyo county nilipata kwamba walikuwa wanapokea 5 billion kila mwaka. Na lakini nimejaribu sana ile hela ambayo inakuja kwa county sasa imeongezeka na bilioni 1.
Alright.
Sasa imefika 6 billion. Na vile vile tuna ile pesa ambayo inatolewa na mashirika ya World Bank na nini pia vile inapitishwa pale Senate.
Ndio.
Mwaka uliopita ilikuwa 600 and something million. Mwaka huu pia tutatoa pesa kiwango fulani.
Alright.
Kwa hivyo kwa upande wa kutoa pesa mimi najaribu sana kusukuma pesa mingi kuja ndani ya kaunti.
Ndio.
Lakini tatizo ambalo liko ni kwamba over 80% ya pesa ambayo inakuja kwa kaunti inaenda kwa masuala ya recurrent.
Ndio. Ndio.
Yaani vitu ya mishahara, kuweka mafuta kwa gari, bla bla,
Yes.
Expenditures.
Yes.
expenditure kama hizo. Pesa hela kidogo inabaki ya kufanya maendeleo.
Ndio.
Ndio unaona hizi matatizo zote ambazo ziko Vihiga County.
Alright.
Kwamba hata mradi ile kidogo hatuwezi tukafanya.
Ndio.
Okay.
Kwa hivyo hiyo ndio jambo ambalo inafaa tupambane, hata kama ni own source revenue. Sababu yule control of budget amesema kwamba tuko na potential ya kupata 1 billion shillings kila mwaka kutokana na mapato ya local revenue.
Okay.
So hapo ndio mimi nataka tuweke mkazo zaidi.
Alright.
Jambo la pili ni level of oversight. Mimi kusema ukweli, wakati nimeingia kwa hii kiti nilipata oversight, especially upande wa Senate ilikuwa chini sana, lakini nimejaribu vile nawezavyo.
Kumalizia mheshimiwa. Ndio.
Tumekuwa na oversight ya hali ya juu. Shida ni kwamba wale wenzetu wa county government wakiambiwa mapendekezo na makamati za Senate waende watekeleze.
Ndio. Okay.
Sababu unaona this back and forth, wanaenda, tunaona watekelezi, tunawaita tena. It's very frustrating. Lazima njia ipatikane, tuone vile itasimamia hii county. Na mimi mwenyewe nimefika mahali nikasema sitakuwa nasema tu, oh, mimi ni seneta nasukuma mali inakuja county, ati nafanya oversight, naona mahali shida iko.
Ndio.
Mimi nimesema I'm going to be part of the solution of hizi mashida za county. Ndio kwa maana 2027 kama mjui, mimi nimesimama kuwa gavana
Ndio.
Vihiga.
wa Vihiga County.
Vihiga County. It is official.
It is, I want to fix the problems of Vihiga County.
Okay.
Once and all.
Chama ni?
Chama ni ODM.
Oh.
Anaitwa Godfrey Osotsi, mheshimiwa.
2027 governor.
2027 watu wa Vihiga County mahali mko, you know our problems. I have experience kule kwa Senate, shida za Vihiga County nimekuwa nikiziongelea, lakini nataka mnipe nafasi hizo shida ambazo nazijua niweze kuzitekeleza. I fix them.
Okay.
So Osotsi is going to fix the problem of Vihiga County.
Mr. Fixer. Asante Mheshimiwa Osotsi.
Asante sana mheshimiwa Godfrey Osotsi.